Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Islamic Dawah, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu ama masomo ili kujuzana kuhusiana na dini yetu. Leo tutakuletea mambo ya kufanya kabla na baada ya ndoa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Kabla ya ndoa tunatakiwa bwana harusi kumuona bibi harusi au bwana harusi kumuona japo kumtizama tu na kuridhika naye. Jambo la pili linahitajika kwamba yafanyike posa na pia mahari yatolewe kwa ajili ya ndoa hiyo. Pia kuharakisha ndoa, si kuposa tu kisha mnaanza kuchunguzana na kusomana tabia au kujijengea kimaisha, maanisha mtu asema kwamba kwanza natafuta maisha. Na baada ya ndoa tunataka kufanya nini? Jambo la kwanza, kufanya karamu na kualika watu, na iwe ni watu wa kila tabaka, isiwe matajiri au kabila fulani au watu maarufu tu. Watu kila aina wanatakiwa ufanye walima ili uweze kualika pale, uweze kufanya sadaka. Wanawake kuimba na kupiga dufu kavu lisilo na chekecheke wala kisiwe na ala za muziki, nyimbo ziwe za maadili, kumsifu bibi harusi na shughuli nzima kwa ujumla, zisiwe za mafumbo, matusi, malumbano wala mipasho. Kufanyiana wema kuanza usiku ule bwana harusi kumfanyia mkewe katika usiku ule wa ndoa, kumnywesha kinywaji cha maziwa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mama wa waumini Aisha. Pia mume kuweka mkono wake juu ya sehemu ya mbele ya kichwa cha mke wake na kuomba baraka za mke wake na kuomba Allah amwepushe na shari zake. Pia kuswali mume na mke pamoja rakaa mbili ya kumwomba Allah awape kheri katika ndoa yao. Wakati wa tendo la ndoa mume aombe dua wakati anaanza kumwingilia mke wake, Allahumma jannib min shaitan ma razaqtana, kuepusha shetani na wale kila watachoruzikiwa kwa tendo lile. Ni vizuri kumtumia mke wake ujumbe, yani kufanya mapenzi romance, kabla ya kuanza kitendo rasmi, na sio kuingiliana tu kama wanyama. Inatakiwa kidogo mwanamume amtayarishe mkewe. Inaruhusiwa mitindo aina yoyote ile, ili mradi tendo lifanyike katika sehemu ipasayo, penye kumea na kutoa mavuno, sehemu ya uzazi. Usiwe ni sehemu ya nyuma, maana cha kufanya liwati, hiyo ni haramu na Allah amekataza jua hilo. Na kuchukua wudhu kila baada ya tendo la ndoa, yani kabla hujarudia mara ya pili, ni vizuri kuchukua wudhu kama sallallahu alayhi wasallam, kwani kurejesha uchangamfu na usafi, na kama kuwezesha kuoga basi ni bora zaidi. Kuoga mume na mke pamoja au kuogeshana, yani haya ni katika yanayoruhusiwa kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa mama waumini Aisha. Kutawadha tena au kuoga baada ya tendo zima na kabla ya kulala ikiwezekana ni vizuri zaidi, ingawa si lazima. Ni vizuri asubuhi mume na mke wake kutembelea jamaa waliosababisha harusi hiyo kufanyika, ndugu na jamaa kwa upande zote mbili, ya mume ama ya mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya asubuhi baada ya ndoa yake chakula na kuwalisha watu, kisha akienda wake zake wengine kuwasalimia na kuomba dua, na wote wakijibu kwa uzuri zaidi. Pia tunatakiwa au nini hasa faida za ndoa? Tuangalie kwanza thawabu anazozipata mwanamke kwa ajili ya kuolewa kwake. Kila jambo analolifanya nyumbani kwake huandikiwa thawabu za sadaka. Akimwangalia mumewe na akacheka akafurahi, huandikiwa thawabu sadaka. Akistarehe naye huandikiwa thawabu mpaka waoge. Akibeba mimba mwanamke huyo huandikiwa thawabu mpaka ajifungue. Siku hiyo amejifungua tu hufutiwa dhambi zake zote, japokuwa ni nyingi kuliko bahari. Mwanamke mwenye kutekeleza haki za mume wake na haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsifu katika sifa ya nne. Mwanamke yeyote mwenye kutekeleza sifa za mumewe, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ataingia Peponi mwanamke huyo. Mwanamke mwenye dini sio yule ambaye anajua kusoma Qur'ani wala anaswali sana, bali yule mwanamke mwenye dini ni yule mwenye kutekeleza haki za Allah na za mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mke akiswali swala tano kikamilifu na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamtii mke wake akahifadhi utupu wake, mwanamke huyu ataingia peponi kwa mlango wote utakao, bila pia huombewa msamaha na viumbe kama ndege angani, samaki baharini, malaika mbinguni na vinginevyo. Vyote vinamwombea msamaha mwanamke huyo ambaye ameswali, amemtii mumewe, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, amehifadhi tupu yake. Pia hadithi nyingine inasema mwanamke atakayefua nguo za mumewe hupandishwa daraja mara 1000, anasamehewa madhambi 1000 na anaandikiwa thawabu 1000. Leo hii wanawake baadhi, sio wote, wanachukua nguo zao na za waume zao, wanawasukumia wafanyakazi wafue au dobi. Wakina mama wanapoteza thawabu nyingi bila kujijua. Kwa leo tumeamua tu kukuletea nini cha kufanya kabla ya ndoa na baada, na pia thawabu ambazo anazozipata mwanamke baada ya kuolewa. Allahu a'lam, wabillahi tawfik. Usisahau kusubscribe, kulike, share. Asante na kutakia siku njema.